Yes, bwana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwa Sinia la Burudani. Mimi naitwa Dizorhova and of course unatazama Dizorhova TV na mwanangu nyuma ya kamera pale anajulikana kama Ronex B, au sio? Yes, unyama ni mwingi sana. So mwanangu bwana, niko hapa kwa ajili ya kuwapa recap. Yes, last time siku 9 zilizopita nilikuwa na Captain Nyota TV. Yes, kujaribu kuangalia au kuchambua baadhi ya new release ambazo zimekuwa ziko street na zinafanya vizuri sana. So tulijaribu kuangazia takriban ngoma 12 kama sijakosea, kwa sababu nilikuwa na list ya ngoma 10 lakini tukaongezea labda ngoma mbili juu yake. So tulikuwa na takriban ngoma 12. So kama itakuja kupatana na hiyo video mwanangu, nenda kaangalia nyuma yake, tulijaribu kuangalia ni ngoma ngapi tulijaribu kuzifanyia recap pale na kuzichambua zinazofanya vizuri mpaka sasa. Lakini bwana, la kushangaza ama zuri zaidi ni ngoma ambazo tulijaribu kuziangazia pale, kuna baadhi ambazo zimefanya vizuri zaidi. Hapa tutaiongelea ngoma ya Mtemi Afrika ambayo amemshirikisha Kamanda Bushi. Mazee, kati ya ngoma ambazo tulizichambua au tulijaribu kuziangalia kwa undani zaidi, ilikuwepo ngoma ya Hauko Ready ambayo ni kamanda ya Mtemi Afrika ambayo amemshirikisha Kamanda Bushi. Mwanangu, ni bonge la ngoma na ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana, na right now tukiangalia iko na 11 days. Yeah, iko na 11 days, lakini ngoma ishafikisha views 97 views, na cha furaha kabisa bwana, Mtemi Afrika amehisi furaha kubwa sana. Ngoma imeingia kwenye trending music chart right now. Leo ni siku ya ngapi? Siku ya 11 nimekuambia iko kwenye trending namba 29. So iko pale kwenye trending namba 29. So ngoma ilikuwa inafanya vizuri, imeenda mpaka trending namba 26, ikaja 27, right now iko namba 29. So hiyo ni juhudi kubwa sana kwa Mtemi Afrika kwa sababu amekuja kwenye game na amekuja na force kubwa sana. Ukumbuke Mtemi Afrika aliwashirikisha Makamanda ngoma yao ya Brenda ambayo one month ago, right now iko 99K views, lakini ukiangalia ngoma ambayo amemshirikisha Kamanda Bushi iko na 97K 3056, so 356, sorry. So ukiangalia ni ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana hadi ikaingia kwenye trending music chart. So mimi nataka nijaribu kumpigia Mtemi Afrika hapa kama ninaweza kumpata tuweze kuongea naye mawili matatu, kwa sababu ni mshikaji ambaye kidogo amekuwa anapush sana. Yes, amekuwa akipush sana hii ngoma mwanangu. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa YouTube, kule TikTok, ukiingia Instagram, kila mahali mwanangu anapush sana hii ngoma na imekuwa ni blessing moja ya ngoma ambayo imeingia sana trending. So najaribu kumpigia Mtemi kama anaweza kushika hapa tuweze kumsikia. Yes, ngoma naona inaita hapa. Wacha tuone kama Mtemi anaweza kushika. Yes, hello Mtemi.
Yo, ndizo. Yo,
Inakuwaje kaka?
unyama unyama.
Sana, unasikikana live ndani ya Dizorhova TV hapa bro.
Eh, safi kabisa, inakuwaje?
Sana, mimi na kwanza nikupongeze na ngoma yako kubwa ya Hauko Ready uliyomshirikisha Kamanda Bushi.
Eh, shukrani sana.
Ngoma ni kubwa sana brother man. Mimi nataka uniambie kwanza, mbona uliamua kumshirikisha Kamanda Bushi katika Hauko Ready?
Eh, okay, kwanza kabisa kwanza ni mbiga kwanza Kamanda Bushi kwa kuua vazi hapa.
Sure.
Alafu pili nijibu swali lako. Okay, kabla nifanye Hauko Ready, nilikuwa nimefanya Brenda.
Sure. Mm.
Ambapo nilifanya na Makamanda. Kwa hiyo nilikuwa nimehisi kwamba unajua rapa yule rapa pia rapa kama Kamanda Brown anaweza piga mistari miwili tu au mitatu na awe ameua, yani ako vizuri, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kwa mtu kama Bush ni rap singer, so inabidi umpatie enough bars.
Mm. Mm.
Sababu yangu ya kumchagua yeye ni kwamba nilihisi katika Brenda hakupata enough time yani ya kupiga vazi ya nini aeke presence aeke presence pale, unaona.
Mm. Yeah. Sure. Sure, sure.
Alafu mi makamanda wote nawakubali.
Mm.
Kwa hiyo yani hata ningesema nafanya na Brown bado ingekuwa unyama, ningesema nafanya na Pedeshe bado ingekuwa unyama, lakini ile nilihisi kwamba Bushi hakupata enough time ya kupiga unyama wote yani kwenye Brenda. Kwa hiyo nikasema acha nipige naye hii peke yake.
Na wakati mlikuwa studio session na Bushi, ni kitu gani mistari walichangiana makamanda wote ama session aliweka tu vocal wakiwa makamanda wengine hawako?
Ah, sijui walifanyaje, sababu mimi nakumbuka nilituma demo kama saa 4 hivi, by saa 6 nilikuwa na vazi, walikuwa washatuma vazi.
Mm.
Kwa hiyo Sijui kama aliandika mwenyewe ama aliandika wote, sijui.
So kumaanisha hamkuingia studio session pamoja na Bushi.
Hatukuingia session pamoja. Hakuwa na sababu unajua tayari tulikuwa tushajenga ule ukaribu na Kubwa Studios.
Mm.
Kwa hiyo ile mara ya kwanza tulikuwa studio wote, lakini hii ya Brenda that is, lakini ya Uko Ready kulikuwa tayari tushajenga ile trust.
Mm.
Kwa hiyo jamaa nituma demo, jamaa akatuma verse.
Sure.
Hiyo na ikakuwa unyama yani, nikamwambia nani hii hata haina maswali.
Ni noma sana.
Iko sawa hii.
Combination ya vilima na bahari, au sio?
Ya vilima na bahari.
Unyama ni mwingi sana. Ngoma imeingia kwenye trending chart bwana Mtemi. Ulijihisi vipi kwamba imeingia kwenye trending chart namba 26 ikaja 27? Right now tunapoongea na wewe yuko namba 29. Umejihisi vipi kwamba ngoma yako mwanangu imeingia kwenye trending music chart kabisa? Kwa sababu nilipojaribu kuangalia trending chart juzi pale nimeona uko namba 26, Chris Brown yuko namba 27 pale. Na ulisema ngoma yako ilishuka kwa sababu ya album ya Drake.
Kuna siku unajua kama siku ya kwanza iliingia namba 27 eh.
Eh. Sure.
Kwa hiyo nilikuwa nimefurahi sana sababu nilipigiwa simu nikiwa msibani, nilipigiwa simu na mmoja wa timu yangu akaniambia tumeingia trending.
Eh.
Ilikuwa bonge la raha, nilikuwa kwenye msiba lakini nikapata raha, nilipata sababu ya kusmile sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwa ngoma zangu, kwa ngoma yangu yoyote kuingia trending.
Eh.
Kwa hiyo nilisikia fiti sababu inamaanisha kwenye game naendelea kugrow.
Sure.
Sasa lakini sasa katika ile sababu ni matangani sasa sikuwa nasukuma muziki sana, kwa hiyo kwa maana ilishuka shuka kidogo.
Mm.
Lakini jioni niliporudi tukachachisha usiku nini na nini, asubuhi ikarudi namba 27, jana ikapanda mpaka namba 25. Sasa naona imeshuka kidogo, imefika namba 29.
Lakini inafanya vizuri sana. Ni kitu gani ambacho Mtemi kinakupush? Kwa sababu kila siku nikiingia naona kwamba unajaribu kupush Hauko Ready katika digital platform zote. Ni tofauti na wasanii wengine ambao wanajikubali kwamba wao ni wakubwa, wana release ngoma na wanaachana na story za kupush. Au ni management ambayo ni sahihi kwako ambayo inakwambia Mtemi tuko, ama hizo kati ya ile hali ya kupush ni strategy zako umepanga na management au ni wewe mwenyewe unaona kwamba ukipush hivyo itakuwa ngoma inaenda?
Kwanza mimi nimefanya muziki muda mrefu eh.
Sure.
Kwa hiyo naelewa muziki ni biashara. Kwa hiyo product yako ukiwa nayo huwezi assume kwamba hii product ni yangu mimi, hii ni jina kubwa, kwa hiyo hata nikosa kuipush itasonga.
Mm.
Huwezi assume hivyo, utakuwa unakosea.
Kabisa.
Sababu hata Safaricom sasa hivi wakitoa product fulani lazima wafanye marketing proper, waisukume, unajua.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi hivyo ndo naangalia, tunajua muziki ikitoka lazima tuusukume, especially huu vile umekubalika vizuri kwenye ground.
Mm.
Au unakupatia ile motivation ya kuendelea kusukuma, unaenda unapiga ma content, una push.
Mm.
Alafu uko umetaja kwamba management. Mimi sina management mimi, lakini niko na team, niko na watu wangu wawili watatu ambao tunasaidiana mawazo nini na nini.
Mm. Sure.
Kwa hiyo kuna mmoja huwa ni mentor ambaye anaitwa X-Ray King.
Mm.
Sasa yeye amekuwa akinisukuma, ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Progress, yeye ndio amekuwa akifuatilia progress ya hiyo nyimbo sasa. Ananiambia fanya hivi, nataka ufanye hivi, nini ishuke kwa chati nini na nini. Kwa hiyo hapo pia uko sahihi hapo, kuna mtu ananisukuma pia, ananiambia fanya hivi na hivi. Kwa hivyo kama mimi nilikuwa nimechoka naona acha nirudi kwenye kazi.
Safi sana brother Mimi. Kwa hivyo ngoma umesema ikifika 100K unatuletea collaboration nyingine noma.
Kigonga 100K collab mzito inakuja.
Collab kutokea shamba au anga zingine?
Bado niko shamba, shamba tu bado. Nitakuwa natoka shamba bado.
Noma sana kaka mkubwa. Mimi yes, nafurahi sana kwamba collaborations za shamba zinajaribu kuenda sana viral na watu wanajaribu kukuelewa sana na numbers zinapanda sana. Right now waambie mashabiki zangu wa Dizorhova TV ambao wanakusikiza live pale wategemee nini right now?
Mashabiki wa Dizorhova, kwanza kabisa nashukuru sana kwa kunisikiza. Na hope mmesikiza Hauko Ready vizuri.
Sure.
Na kama nilivyosema tukifika 100K bonge la collab linakuja lingine la kutoka shamba.
Msanii, yes.
Bado niko on, yeah?
Yeah, uko ni tuendelee.
So mashabiki wa Dizorhova TV, kwanza pick up yourself sababu mko mahali hapo hapo, msiondoke.
Sure.
Na kama nilivyosema kwamba video ikigonga 100K naleta bonge la collab. Haya, Dizorhova ashanifanya niwaambie siri, niwatobolee siri, ngoma litatoka shamba bado. Sababu shamba nimependa, kwa hiyo itatoka huko huko. Kwa hiyo kaeni makini, very soon nitatangaza naye nafanya naye collab kijanja.
Yo, wengine wamesema kwamba hawezi kuamini kwamba ninaongea na Mtemi Afrika. Wachie basi mbili kaka.
Niko ole ombojaru kikamba kuja kwa hizi shamba anga za kitemele kama kuvishwe sanda that's what's up.
Hauko ready. Nakubali sana kaka mkubwa kwa time yako, shukran sana.
Shukran sana.
Huyo ni Mtemi Afrika, au sio? Nimejaribu kumpigia story hapa kuongea naye direct, so tumsikize mawili matatu kuhusiana na ngoma ya Hauko Ready na amefunguka vitu hivyo. So huyo ni ngoma yake ambayo ameshirikisha Kamanda Bushi, Hauko Ready, ngoma ambayo inafanya vizuri right now, imejaribu kuingia kwenye trending music chart ya YouTube pale. Sasa right now tukiongea iko katika nambari ya 29 na ngoma iko na views 90, acha tuconfirm kabisa, ndio views 97. So jamaa amesema kwamba tukifikisha tu 100K anatoa tena collaboration ambayo inatokea tena kutokea shamba, au sio? Ngoma ya pili ambayo inafanya vizuri right now ni ngoma ya Mfano ya Kala Moto featuring MK64, ngoma ambayo inafanya vizuri right now, ngoma ya Mfano. Tumesema kwamba Kala Moto pale MK64 katika ngoma ya Mfano amejaribu kujaribu kujisifia au kujaribu kuelezea ukweli kwamba yeye ni nani right now huku shamba. Washikaji wengi ambao wako shamba wamejaribu kuwa inspired na MK64, mshikaji ambao anafanya vizuri sana. So ngoma ya Mfano ambayo ameshirikishwa na Kala Moto saa hii iko na 69K views. Yeah, inafanya vizuri lakini bado hajaingia, haikupata nafasi ya kuingia kwenye trending music chart, lakini ngoma ambayo inafanya vizuri. So katika zile ngoma ambazo tumejaribu kuzichambua kwenye recap nikiwa na Captain Nyota TV siku 9 zilizopita, ngoma ambayo imejaribu kuonyesha mapokezi makubwa ni ngoma ya Hauko Ready yake Mtemi Afrika na ngoma ya Mfano yake Kala Moto featuring MK64 ambayo iko na siku ya 12, iko na views 69K views, lakini ngoma haikuingia kwenye trending chart. So kumaanisha pia jamaa wanafaa kuwa na bidii sana, kwa sababu siku hizi tunajaribu kuona ule ushindani kwamba washikaji wakiachilia banga zinaingia kwenye YouTube zinafanya vizuri na zinaingia pale kwenye trending music chart ambayo ni nyama kabisa. Miaka ya nyuma hakukuwa na vitu kama hivyo, lakini right now kidogo tunajisifia na ngoma zenyewe mwanangu zinatokea shamba, au sio? So washikaji zetu wa shamba wanafanya vizuri, ngoma zinaingia kwenye trending music chart, inakuwa ni kitu kingine kikubwa sana. Ngoma ya MK64 mfano imekuwa produced na Momo Beats, yeah, directed by Streetlight and executive producer alikuwa ni pale Jantoni Records. So ngoma ni kali sana by the video by Streetlight. Streetlight amekuwa ni kati ya directors ambao wamekuwa na ubunifu wa hali ya juu sana, na ni kati ya madirectors ambao wanapata sana deals nyingi kushinda madirectors wote. Hebu niambie ni director gani ambaye anapata deals nyingi za kushoot kama sio Streetlights? Ni kwa sababu anafanya vizuri na ngoma zake zinafanya vizuri. So katika hii ngoma ya Mfano mimi nilipenda video kwa sababu amejaribu kuonyesha mji wa Mombasa, au sio? Mombasa pale kabisa, katikati ya Mombasa pale kwenye ile mall, au sio? Kwenye Naivas ile amejaribu kuonyesha mji ulivyo, amejaribu kuonyesha pia baadhi ya maduka ambayo yanafanya vizuri, drone shots ambazo ilikuwa ni kalikali, au sio? Kujaribu kuonyesha mji wa Mombasa 001 mahali ambapo wanatoka. So ngoma ambazo ni zinafanya vizuri nyingi sana. So niko na hizo ngoma mbili tu leo ambazo nimejaribu kuziangazia ambazo zinafanya vizuri, na ngoma kubwa zaidi ni ngoma ya Hauko Ready ambayo amemshirikisha Kamanda Bushi ambayo right now iko katika trending music chart number 29. So guys, tuendelee kustream ngoma, ikifikisha 100 views tupate collaboration kutokea tena shamba, au sio? Hauko ready mwanangu? Hauko ready kusikiliza ngoma mpya kutokea shamba? Oya, usiondoke. Mimi naitwa Dizorhova, of course hapa Dizorhova TV. Mwanangu nyuma ya kamera pale anajulikana kama Ronex B. Until next time guys, mimi napenda sana, bye. Ni Dizorhova TV, Sinia la Burudani, mahali pekee ambapo tunapakua habari zetu za kiburudani. Until next time guys, bye.